Leo na jana vipi?
Leo bwana, hali ya hewa iko vile vile, nyuzi joto 9. Tofauti ya leo ni mvua iliyoongezeka.
Leo kuna mvua.
Kuna mvua fulani hivi ambayo sio kubwa sana, sio ndogo, ya katikati, lakini haikatiki.
Okay.
Inanyesha tu ile mdogo mdogo. Kwa hiyo hii imeongeza upepo mkali na baridi imekuwa kali kidogo leo.
Nieleze habari za timu zikoje tangu asubuhi, timu imeamkaje mpaka imekuja hapa kucheza kufanya mazoezi leo? Kwa nini mazoezi yamekuwa jioni, hatukufanya asubuhi kama tulivyofanya jana? Niambie afisa habari.
Yes, leo tumekuwa na session mbili. Session ya kwanza ni video session. Watu wengi hawaihesabii kama ni sehemu ya mazoezi, lakini video session pia ni sehemu ya training ambayo tunafanya. Kwa baada ya chai asubuhi tukaenda kwenye video session. Video session inasaidia wachezaji kuona sasa kile ambacho mwalimu anakitaka kwenye muono halisia kwamba hawa wanacheza hivi, inabidi mkafanye hivi. Kwa hiyo wanaona wanavyocheza. Kwa hiyo kutoka pale tumekuja kwenye session ya pili ya siku ya leo kwenye uwanja, kwenye pitch, na hii ni tumeanza na mazoezi ya nguvu, kwa maana ya warm up, tukaja kutengeneza nguvu, lakini sasa hivi tumeingia kwenye tactical. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury yoyote kwenye timu. Wachezaji 25 ambao tumekuja nao huku ni Abu Twalib Msheri ambaye jana tumetoa taarifa yake, operation imekwenda sawa kabisa kule Sousse, na kesho ataungana na timu hapa Tunis, lakini hawa 24 waliobaki kila kitu kiko so good mpaka wakati huu.
Yeah. Sawa. Respond ya wachezaji ikoje wanavyoelezea hali ya hewa ya huku? Makocha najua viongozi wanapambana na hata wenyewe wachezaji wanapambana namna ya kuzoea mazingira, kwa Kiingereza wasemaje?
Sio mtu wa Kiswahili, kwa nini uteseke?
Okay, sawa. Nilikuwa natafuta neno hapa nikalikosa, ndio maana nikakuuliza.
Hamna, hamna.
Kumbe naye mwenyewe Kiingereza.
Unajua haujakuja Europe, umekuja Afrika Tunisia. Sasa usijisahau.
Tunisia, okay. Basi Kiarabu na Kifaransa. Okay, sawa.
Eti Kiingereza nasemaje? Yaani ushajiona tena, ushajiona mtangazaji tena wa nani kaka?
Sasa ndio nilikuwa naweka neno kulikava, kumbe sio kulikava. Sawa. Kaka, hii unafikiri kitu kidogo?
Hii Yanga yupo Tanzania kaka. Eti Kiingereza nasema Kiingereza nini Alwatani bwana?
Wantanishai. Niambie namna ambavyo wachezaji wana respond kuhusu hali ya hewa ya huku.
Yes, nafikiri ndio sababu kubwa ambayo ilifanya uongozi wa Young Africans kuhakikisha timu inakuja mapema hapa Tunis.
Yeah.
Sasa hivi ni kipindi cha baridi huku, ni winter season, kwa hiyo kuja mapema hizi siku 4 tulizozipata hapa, naamini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utatusaidia sana wachezaji wetu kuadapt kwenye hali ya hewa. Nafikiri leo tungezungumza na daktari wa Young Africans, Moses Etutu, tumtafute hapa aje atuambie sasa kitaalam recovery hii na ina hali ya hewa kama hii.
Moses Etutu. Yeah. Yeah.
Daktari yuko wapi hapa naye?
Dr. yule pale. Manager Walter anaweza kutusaidia kumuita Manager Walter.
Walter, naomba tuitie daktari bwana Moses kidogo.
Dr. Moses Etutu.
Aje atuambie hapa kitaalam kabisa. Tumetoka kwenye baridi hile Dar es Salaam, tumekuja hapa, nini ambacho kwa wachezaji na nini, kwa hiyo yeye atakajua vizuri zaidi. Wakati tunamsubiri hapa daktari aje, mambo mengine yanakwenda sawa Alwatan. Kesho ni session yetu ya mwisho. Natumia pia fursa hii kuambia mashabiki na wanachama Young Africans, kesho tutakuwa na press conference saa 4 ya huku ambayo itakuwa ni saa 6 ya Dar es Salaam.
Yeah. Saa 6 Dar es Salaam.
Yes, tunapambana press conference hii iende live kwa sababu tunaamini mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania wote wana hamu ya kujua habari za huku na habari za kocha kwenye press conference.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunapambana na inshallah masuala yakiwa sawa kimtandao tutaripoti hili jambo na wananchi watapata kujua taarifa ya kocha Nabi kesho kwenye press conference, na tutaona pia wapinzani wetu kwenye press conference inshallah.
Kitu ambacho labda pengine naweza kusema kinanifurahisha mimi pamoja na wengine hapa ni uwepo wa Nasreddine Nabi Profesa.
Yeah.
Tumekuwa kama nyumbani yale.
Yeah.
Sijui mlifahamu hili, mimi sijawa kama mgeni. Tumekuwa kama nyumbani hapa. Uwepo wa Nabi kwenye timu yetu hasa huku nyumbani kwao una tafsiri nini? Thamani yake ikoje katika kutafuta alama tatu za Jumapili?
Yes, Nabi huko ni nyumbani kwao, ana marafiki wengi, ana washikaji wengi, kwa hiyo haijakuwa ile ya kushtua. Sababu dokta amefika, kawa Nabi tumalizane na dokta hapa.
Dokta amefika, okay.
Ngoja nimpe hii microphone yetu. Atuambie, dokta njoo bwana kwa hapa dokta.
Njoo kwa huku bwana Dr. Moses Etutu.
Alwatan amenipa swali hapa nikamwambia lazima dokta aje Dar es Salaam.
Huyu ndo daktari aliyenyanyuka angani. Alivyonyanyuka angani akaenda kufanya utu.
Akinyanyuka angani kaka. Anyanyuka kwenye kiti cha ndege.
Anyanyuka kwenye kiti cha ndege.
Mpe ile swali.
Uko vizuri? Nipe basi tano, utata tano baridi.
Sawa. Habari.
Sawa. Wachezaji wamerespond vipi? Najua wewe unafahamu mambo ya masuala ya kiafya juu ya hali ya hewa ya huku. Leo tuna session nyingine hapa uwanjani. Namna ambavyo unawatazama wachezaji, miili yao, fiziki yao, wakoje?
Mpaka sasa hatuna shida yoyote ya kiafya. Tunaona wachezaji wako vizuri, wako fiziki, wana morali, wana tempa, wana afya njema kabisa. Nadhani ni jambo jema mpaka sasa. Magonjwa ambayo tulidhani labda yangetusumbua kama mafua, kikohozi, homa, lakini tunaona sasa iko sawa, hamna hata mchezaji mmoja mwenye shida hiyo mpaka.